Amina. Kitabu cha Ayubu 21:22 Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakapokujilia. Watu wengi wameshindwa kumjua Mungu, ndio maana mioyo yao imekosa amani. Ninajifunza kwa kina Shadraka, Meshaki, Abednego. Walimjua Mungu wao ya kwamba ni moto ulao. Ndio maana walikubali kutupwa kwenye tanuru la moto, wakijua kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Hata tukitupwa kwenye tanuru la moto, yeye ataula moto. Watu wengi wanaishia kulia. Hebu wazia mtoto mdogo, mtoto wa mtaani ambaye hana baba wala mama, akipata tatizo akabakwa, akalawitiwa, akapigwa, kwa kuwa ni yatima, hana mahali pa kusema. Lakini mtoto ambaye ana baba akipigwa anaenda kusema kwa baba yake, hata watu wanakuwa wanamuogopa baba yake. Lakini anapokuwa yatima anakuwa ni mnyonge, anakuwa hana amani, mpaka inafika wakati anakata tamaa. Mwanadamu akimjua Mungu ni rahisi Mungu kukaa ndani yake. Ndio maana siku zote mimi huwa namlilia Mungu nimjue yeye, kwa sababu ukishamjua Mungu ndipo unavyovipata, unavyovitafuta vitakuja mbele yako. Nataka nikwambie kitu kimoja, na shetani anapiga vita na mwanadamu.